Anaeleza tangu siku ile alipoongea habari ya kuombea rais, anaanza kusema mchungaji huyu amekosea. Kijana, sikiliza. Si kwamba kumwombea rais wa nchi ni dhambi mbele za Mungu. Sio dhambi kuombea nchi yako, kwa sababu usipoombea nchi yako, amani ikitoweka utakaa wapi?
Yeremia 7:16 maandiko yanasema hivi: basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza.
Angalieni Rwanda, angalieni maeneo mengine yako, maeneo mengi hawaabudu kwa amani sasa. Sasa shida ni kwa viongozi. Kwa angalieni maeneo mengine yako, maeneo mengi hawaabudu kwa amani sasa. Sasa shida ni kwa viongozi. Kwa angalieni maeneo mengine yako, maeneo mengi hawaabudu kwa amani sasa. Sasa shida ni kwa viongozi. Kwa
Danieli 4 mstari wa 27. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki. Hakuna eneo hata moja kwenye Biblia ambalo kiongozi wa nchi alikosea alafu Mungu akamwagiza nabii au mhubiri kumwambia nenda kamuombee kiongozi yule. Kiongozi wa nchi alipokosea, Biblia ninayosoma mimi, Mungu alimwagiza nabii au mtu wa Mungu kumwambia enenda ukamwambie yule fulani aache ubaya wake, enenda ukamwambie aache dhambi zake, aache maovu yake. Uovu hauondoki kwa sababu ya maombi, brother. Acha uchizi uliopandikiziwa na wazungu. Uovu unaondoka kwa sababu muovu utakuwa umemwambia acha uovu wako, acha dhambi yako. Na kama ungekuwa na akili timamu inayofanya kazi, usingeshughulika kumwombea Rais Samia, ungeshughulika kumwambia acha utekaji. Au kama imani sio uchizi huo ulionao wewe brother, huo ambao watu wanatekwa, watu wanauawa, unasema tuombee kiongozi wa nchi. Kukiwa kuna ubaya wowote Mungu atauondoa. Mungu ashughulike na kanuni kama hiyo.
haya, vile vile ukazidi kuongea kwamba wale washirika wa mchungaji Obedi kwamba mbona hawatoi shuhuda zao. Sasa sikiliza, sikiliza kijana. Labda nikuulize swali, labda shuhuda zao labda zitoke, wewe zitakusaidia nini? Kwa sababu maisha ya mtu ni maisha ya mtu ambao yeye anaishi na mahusiano yake na Kristo. Kuna watu na viwango vikubwa sana vya Mungu na hata hawajawahi kuonekana mtandaoni wala hawajawahi kusikika, wapo. Kwa sababu mambo ya Mungu si kujionyesha. Mambo ya Mungu si kujionyesha kwamba si Mungu amenifanya hivi. Hatuendi kama mataifa ambao wanaojionyesha
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Tenda kazi asiye na sababu ya kutayari. Tumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Tumia kwa halali neno la kweli. Nataka nikujulishe, Injili na maisha ya imani always ni maisha ya kujionyesha. Wako viwango vya juu sana kiroho, ila hata mitandao hawaijui. Hivyo viwango wamemzidi Paulo, wamemzidi Paulo mkuu wa wajenzi, kwa sababu Paulo anasema jitahidi kujionyesha, kujionyesha, kuonyesha ushuhuda wako, kuonyesha maisha yako ni neno la Mungu. Hii ni njia iliyo njema, kutembea katika utakatifu, haki na usawa. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine. Nitumie nafasi hii kumjibu kijana huyu wa EBENEZA EMMANUEL TV kwa Biblia katika Petro kwanza 3:15 imeniambia, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini hilo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Naomba tumsikilize hoja baada ya hoja, na baada hapo niwe naenda kuzijibu.
kia kwamba kuna watu ambao wanaenda bila utaratibu, wakawa sawa, hawana shughuli zao, lakini walikuwa sana ni watu ambao wanaojihusisha na mambo ya watu wengine. Sasa
Bila shaka utakuwa umemsikia. Hoja yake ya kwanza inazungumzia kujishughulisha na mambo ya watu wengine. Kwanza nisome kwenye Wafilipi 2 mstari wa 4 kabla sijaendelea mbele. Nisome Wafilipi 2 mstari wa 4. Inasema hivi, maandiko yanasema hivi: kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Na maandiko mengine hapa chini yanaendelea. Lakini Kristo alitoka mbinguni kwa sababu alitaka kushughulika na maisha yetu. Wewe hapo unavyoongea mtandaoni unashughulika na maisha yetu, hayo unashughulika na mambo ya watu wengine. Akina Paulo aliandika nyaraka kwenda kwa makanisa mbalimbali, walihubiri ni kushughulika na mambo ya watu wengine. Wewe unatoa clip mitandaoni, unashughulika na mambo ya watu wengine. Na Biblia hapa inavyotusii tuwe na nia iliyomo ndani ya Kristo. Kwenye Wafilipi 2:4 nasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Biblia imehimiza kila mtu amthamini jirani yake. Kwa hiyo hatuwezi tukaujenga Ukristo kwa njia ya mimi kushughulika tu na mambo yangu. Ukristo unajengwa kwa kuonyana. Ukristo unajengwa kwa kukemeana. Kila mahali palipopotoka, kila mahali ambapo hapajaenda sawa, lazima panyooshwe, lazima mapito ya Bwana yanyooshwe. Na huo ndio upendo wa Biblia. Namna nyingine yote inaweza ikawa inasema unavyomkemea sijui mhubiri, unavyomkemea mhubiri, hiyo ni chuki. Sisi wote tunajenga mwili wa Kristo. Hapana, ili tujenge mwili wa Kristo lazima yule anayekosea umwambie, hapa unakosea, hapa ufanyi ilivyotakiwa ufanye. Sasa kabla sijaenda mbele kuchambua kwa undani, nianze kwanza kuchambua hoja ambazo umeniongelea mimi moja kwa moja. Hoja ya kwanza umeongelea kuliombea taifa, kwa nini nilimpinga mchungaji Obedi kuhusiana na kuliombea taifa, na hoja ya pili ni kuhusiana na kujionyesha au kuonyesha ushuhuda wako. Nisome kwenye maandiko Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, tenda kazi asiye na sababu ya kutayari, tumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kujionyesha, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, tumia kwa halali neno la kweli. Nataka nikujulishe, Injili na maisha ya imani always ni maisha ya kujionyesha. Ukienda kuhubiri Injili ni umeenda kujionyesha. Ukienda kusema unashuhudia watu ni umeenda kujionyesha. Mhubiri anavyohubiri popote ni anajionyesha, anaonyesha maisha yake, anaonyesha amesaidikaje kupitia huyo Yesu, anaonyesha amepigaje hatua kupitia huyo Yesu, anaonyesha kuambia watu wengine na wao wakitaka hatua hiyo waishi kama yeye. Sasa wewe brother, nataka nikwambie, sio brother, sio nikuite bwana mdogo, anyway, vyovyote vile, lakini wewe sasa, kuna watu wako viwango vya juu sana kiroho, ila hata mitandao hawaijui. Hivyo viwango wamemzidi Paulo, wamemzidi Paulo mkuu wa wajenzi, kwa sababu Paulo anasema jitahidi kujionyesha, kujionyesha, kuonyesha ushuhuda wako, kuonyesha maisha yako ni neno la Mungu. Hii ni kwa sababu mtu hawezi akabadilika kuja kwenye maisha yako kama hujaonyesha maisha yako wewe yana faida kiwango gani, yana badiliko kiwango gani. Hivyo ulivyo, kwa nini umeacha maisha ya dhambi? Kwa nini umeacha ulevi? Kwa nini umeacha kunywa pombe? Kwa nini umeacha maisha uliokuwa unaishi, umehamia kwenye maisha yako? Kujionyesha ni neno la Mungu. Je, wewe u mkuu kuliko Paulo unayepingana na kujionyesha? Au hujui kujionyesha ambako nilikuwa nazungumzia waonyeshe shuhuda zao? Hujui kujionyesha nini? Chambua kidogo kile ambacho unaweza kusema usienende kama wanafiki. Nikuchambulia unafiki ni nini? Unafiki ni kile kitendo cha wewe kuwa unaongea lingine ila unalofanya ni lingine. Unaongea kitu kingine, unafanya kitu kingine. Yaani unachoongea na unachokifanya haviendani, au unachoongea hakiendani na maisha yako. Hapo tunakuita mnafiki. Lakini kuonyesha ushuhuda wa hatua uliopiga ni neno la Mungu. Kuonyesha au kutangaza habari za hatua ambayo kweli umepiga, neno la Mungu, huo sio unafiki. Tusomee unafiki kwenye Mathayo 23. Nianzie mstari wa 13. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa nawafungia watu ufalme wa mbinguni. Okay, kuna mengine mengi mengi mengi, lakini mimi nisome tu 23 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Yaani kwamba nyie mkishatoa zaka, kuna mambo makuu ya sheria ambayo yalitakiwa yazingatiwe, nyie mmeacha, ila mnazingatia tu zaka. Mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ndio kama wewe brother, hapo ulipo, kwamba wewe, mimi ninavyozungumzia kujionyesha sawa na maandiko ya Timotheo wa pili 2:15, wewe unaacha mambo yanayotakiwa kwenye imani, unashika tu. Huo ni unafiki, kujionyesha. Shuhuda za watu huwezi na kuhusu nini? Sasa brother, kama ushuhuda wako huwezi ukautangaza kwa watu, kuna maana gani ya Mungu kufanyia wewe? Katika Wakorintho wa pili 1 mstari wa 3 pale anasema, na ahimidiwe Mungu Bwana wa faraja yote, anayetufariji kwa faraja zake zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine kwa faraja hizo atufarijizo Mungu. Manake Mungu anatubadili, Mungu anatupigisha hatua, Mungu anatusaidia ili tuwe sababu ya watu wengine kusaidiwa. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 8 kwamba neema ile niliyoipokea kwa Mungu haikuwa kwangu bure, kwa sababu nami nilifanya kazi. Kazi gani? Nilifanya kazi ya kuwabadili wengine wenye moyo mbaya kama mimi, wageuke, waache njia zao mbaya, wamrudie Kristo, warudie njia ya msalaba. Sasa ukisema kwamba kujionyesha ni unafiki, wewe unaishi maisha gani? Sasa kwa mfano wewe umeacha hapo mambo ya msingi ambayo Biblia inasema wachafu hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wewe umeacha nywele hadi zinachanua, ndevu hadi zinachanua, umeacha hivyo, haujashughulika navyo nywele. Naona hadi umekuja kutoa clip nywele hujachana, hivyo hujashughulika navyo, unaenda kushughulika na wale wanaoonyesha ushuhuda wao, waita wanafiki. Sasa naendelea hapa mstari wa ngapi? Mstari wa 25. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, Mathayo 23 hii, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Maana yake ni kwamba huwezi ukajisafisha nje kama ndani ni mchafu. Huwezi ukaieleza jamii kwamba wewe umebadilika wakati ndani ni mchafu. Safisha kwanza ndani, ndani uwe na matendo safi, ndipo utoke nje kuiambia hii jamii kuhusiana na huo usafi wako. Jamii inaweza ikakuelewa. Sasa huo ndo unafiki. Kuna tofauti kati ya unafiki na kujionyesha. Unafiki ni kitendo cha kuelezea ushuhuda ambao wewe mwenyewe hujapiga hatua hiyo, ila kujionyesha ni kuonyesha hatua ambayo Mungu amekusaidia nayo na ni neno la Mungu. Tuende kwenye hoja nyingine. Hoja nyingine ya pili ni hoja ya kuliombea taifa, au unasema amani isipotawala kwenye taifa itakuwaje? Ona Rwanda, ona Kongo, kule amani haijatawala. Nataka tusiliombee taifa hili amani isitawale. Kwanza nikujulishe, ukizungumzia shetani kulitawala taifa, ni waovu kulitawala taifa.
Shetani sio yule wa kuzimu mwenye mapembe, hapana. Shetani ni waovu. Waovu kutawala kwenye taifa au machukizo. Kwa kadri ambavyo kwenye taifa kunakuwa kuna machukizo mengi, wanaotenda dhambi wanakuwa wengi, wakiwemo na viongozi wa serikali. Taifa linafunikwa na nguvu ya giza. Nguvu ya giza sio ile ya kuzimu ile. Nguvu ya giza ni dhambi, machafu yanavyotawala taifa. Sasa nataka nikujulishe jambo moja. Hakuna eneo hata moja kwenye Biblia ambalo kiongozi wa nchi alikosea alafu Mungu akamwagiza nabii au mhubiri kumwambia nenda kamuombee kiongozi yule. Kiongozi wa nchi alipokosea, Biblia ninayosoma mimi, Mungu alimwagiza nabii au mtu wa Mungu kumwambia enenda ukamwambie yule fulani aache ubaya wake, enenda ukamwambie aache dhambi zake, aache maovu yake. Sasa kwanza nianze kukwambia, shetani kutawala nchi ni waovu kuitawala nchi. Usiwe na shetani yule wa wazungu aliyetoka kwenye briefcase, sio huyo. Shetani kutawala nchi ni waovu, na kama ungekuwa na akili timamu inayofanya kazi, usingeshughulika kumwombea Rais Samia, ungeshughulika kumwambia acha utekaji, au kama unayeteka sio wewe, acha wale wanaosimamia hivyo vitu watumbue, waondoe kwenye nafasi. Walikuwepo kina Magufuli hapo, nafikiri tuliomba ili wale walikuwa kwa watu nadhani makundi mbalimbali ya Panyarodi na wengineo, wale watu mbona walipotea automatically? Kwa nini? Imani sio uchizi huo ulionao wewe brother huo, ambao watu wanatekwa, watu wanauawa, unasema tuombee kiongozi wa nchi. Kukiwa kuna ubaya wowote Mungu ataondoa. Mungu ashughulike na kanuni kama hiyo. Sikia nikusomee maandiko kwanza katika Yeremia 7:16. Yeremia 7:16 Mungu anasemaje hapa? Sababu sasa wewe nadhani mnatumia tu experience ya wazungu mlioambiwa. Ngoja nikusomee maandiko. Yeremia 7:16 maandiko yanasema hivi: basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Je, uone wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Kwa hiyo ujue kwamba watu wanaofanya maovu, hayo maombi unayoomba Mungu hayasikii. Ndio maana hapa Mungu anamwambia Yeremia, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako. Hayo maandiko mnayosoma kichawa chawa hayo, basi kwa ajili kabla ya mambo yote na dua zifanyike kwa ajili ya viongozi. Viongozi gani ambao dua zifanyike kwa ajili yao? Ni viongozi waadilifu, ndipo tunaomba dua Mungu awaongoze katika uadilifu, lakini sio wanaokosea, sio wanaofanya machukizo. Wanaofanya machukizo Mungu anakataa, basi wewe usiwaombee. Samueli wa kwanza 16, Samueli alikuwa anamwombea Sauli, Mungu anamwambia hata lini utanililia kwa ajili ya Sauli ambaye mimi nimemkataa? Hayo ndio maandiko. Mnasoma maandiko yapi nyie machawa nyie? Mnasoma maandiko yapi nyie? Haya, akina Herode amechukua mke wa Herodia, amemchukua Herodia mke wa Filipo mdogo wake. Yohana Mbatizaji anaenda kumwambia si vema wewe kuchukua mke wa mdogo wako. Sio anaenda kumwombea, sio anaenda kumwombea. Hiyo ni Marko 7. Marko 6. Haya, ukitoka hapo tenda kwa Daudi kwenye Samueli wa kwanza. Daudi amechukua mke wa Nabo, I mean amechukua mke wa Uria, amemuua Uria, amemweka Uria mbele ya jeshi, amemuua. Nathan nabii anaenda kwa Daudi anamwambia umefanya upumbavu. Utaenda kwa kina Elia kwenye Wafalme wa kwanza 22. Ahabu amemuua Nabothi Myezreeli. Neno la Bwana linamjia Elia linamwambia enenda ukamwambia Ahabu, mahali pale ulipoimwaga damu ya Nabothi Myezreeli, damu yako pia itamwagwa. Hivi nyie ni wapi ambapo mnakuta mfalme alikosea akawa anateka watu au anaua watu au watu wanatekwa na kuuawa, yeye amenyamaza kimya? Ni wapi kwenye Biblia mnasoma Mungu aliwaagiza watu wake, enendeni mkamuombee mfalme Ahabu, amemuua Naboth. Hicho kitu hakipo kwenye Biblia, ni uchawa mliomezeshwa na wazungu, lakini Biblia haiko hivyo, Mungu hayuko hivyo. Nikusomee sasa katika Wafalme wa Kwanza 18 hapa. Nataka nikujulishe watu ambao wanapelekea nchi inuke laana ni waovu. Sio kwamba ni watu ati sipoombea nchi shetani atatawala. Hakuna kitu kama hicho. Shetani anatawala kwa sababu waovu hawajaambiwa waache maovu yao. Ndio maana shetani anatawala. Na kwa sababu kuna machawa kama nyie ambao mnatetea maovu ya waovu badala ya kuwaambia ukweli waache maovu yao. Wafalme wa Kwanza 18:17. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Yani huyu mfalme ni muovu, Ahabu ni muovu. Ahabu ana maisha ya dhambi, lakini Ahabu anamuita Eliya, ni wewe mtaibishaji wa Israeli. Sikia jibu la Eliya hapa, anamwambia. Naye akamjibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Kwa hiyo nataka nikujulishe, watu wanaweza kapelekea nchi ijae laana. Watu wanaopelekea nchi iwe na mabalaa ya Mungu ni waovu. Wataabishaji wa hii Tanzania ni hawa akina Rais Samia wanaoacha wezi, wanaoacha wala rushwa, hawatumbui. Inawezekana yeye sio mwizi, lakini alimadamu anawaacha wezi na wala rushwa bila kuwatumbua, yeye si ndo tunayemjua kwamba sisi tulikupa dhamana ya kusimamia rasilimali za nchi, na alimadamu wewe usipowatumbua hao, sisi hatuna mamlaka ya kuwatumbua. Kwa sisi tutakaye kulaumu ni wewe. Kwa nini haujawatumbua? Kwa nini haujawajibisha? Hao ndio wataabishaji wa nchi. Hao usipoombea nchi, nchi itatawaliwa na shetani. Unaona kule Rwanda, kule Burundi. Una ufahamu wa neno la Mungu na hujui kwa nini laana huwa inatawala kwenye nchi. Kwa nini Mungu anashusha laana? Anashusha laana kwa sababu ya maovu yaliyokithiri, na maovu haya yanaanzia kwa wafalme hadi kwa raia. Kwa ili hawa raia wasifanye maovu, inabidi uanze kukemea kuanzia kwa wafalme. Na nishakwambia ukiwa na akili timamu brother, hata wewe mtoto akikosea huwa umuombei, unamkemea, acha. Wewe mtoto amekosea, amefanya kitu ambacho sicho, unaenda unaanza riabobobobobo, eh Bwana mfungue huyo mtoto, eh Bwana nakuomba. Hata wanaokuona watakuona wewe chizi. Ni mawili, aidha utamkemea au utamwadhibu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio njia ya kuacha uovu. Uovu hauondoki kwa sababu ya maombi brother, acha uchizi uliopandikiziwa na wazungu. Uovu unaondoka kwa sababu muovu utakuwa umemwambia acha uovu wako, acha dhambi yako. Somee pia hapa kwenye Danieli. Somee kwenye Danieli, maandiko mengi najua nimeyataja tu kwa kinywa yanayohusiana na manabii kadha wa kadha, lakini ila Danieli wewe nikusomee. So mnajua wewe ni wale ambao mnakuwa ni vipandikizi vya wazungu, mmejazwa uchawa. Uovu hauondoki kwa sababu unamwombea mtu. Uovu unaondoka kwa sababu umemwambia yule mtu. Kama ni mfalme mwambie, umemwambia e mfalme, acha dhambi yako. Danieli 4 mstari wa 27. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako kwa kukaa raha. Huo unajua Mungu tuliyempokea sio Mungu wa uchawa kama huyo ambaye wengi wenu ndio mnakaa naye na kuhubiri hubiri humu mitandaoni kichawa kichawa. Haya, nirudi hapa. Vile ambavyo ulikuwa umesema pale mwanzoni, unaishughulisha na mambo ya watu wengine. Kwanza ile andiko lilosoma, Paulo alikuwa anazungumza watu wanaoishughulisha na mambo ya watu wengine hawana kazi, ni watu holela. Kama wewe hapo ulipo wewe, sijui kama kweli unafanya kazi. Hebu tuonyeshe kwani kazi unayofanya. Kwa sababu kwa hiyo side ulivyoacha ndevu zinachanua hivyo, nywele hujachana, inaonyesha kabisa wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaenda bila utaratibu, hawaogi, hawanyoi ndevu, hawachani nywele, ndio kuenenda bila utaratibu huko sasa. Ni mtu fulani holela, hauna sifa njema. Sababu hivyo ulivyo, hivyo ulivyo, hivyo utamhubiria nani aupende wokovu hivyo ulivyo? Hivyo ulivyo na nywele zako hivyo ulivyoona unavyoonekana hivi, nani utamhubiria apende wokovu? Hivyo ulivyo. Sasa nikufafanulie baadhi ya vitu. Kwanza ni kwamba kanisa au Ukristo unajengwa kwa kuonyana, kwa kukemeana. Ukristo haujengwi na hicho ambacho nyie mnadhani ndio neno la Mungu, kuwa tu unaona watu wanakosea unawaacha waendelee. Ukristo haujengwi hivi. Sasa kama inawezekana maandiko huwa hamyajui, ngoja tuwasomee Ibrania 10:25. Wasomea maandiko mwe mnayajua na mwe mnajua tunayofanya sisi, hatujatoa hatujaota tu, hamna haya tunayofanya yako ni Biblia. Ibrania 10:25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane. Kukusanyika unaweza kusema ni kanisa moja, lakini wewe umesema sisi wote ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo utakubaliana mimi kwamba kuonyana ni neno la Mungu, kuonyana ni maandiko, kuonyana ni Biblia. Biblia ndio iliyoagiza tuonyane, tuonyane. Lakini kama hiyo haitoshi, katika Kolosai 3:16 hapa, Kolosai 3:16 maandiko yanasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kama hiyo haitoshi, basi kuna mahali ambapo Petro alikosea na Paulo akamuonya hadharani, hadharani mbele ya wote. Unajua nyie mnavyoongelea watu wengine mnawachafua. Haya, somea hapa Galatia 2:11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. 14. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi, nalimwambia Kefa mbele ya wote. Na 11 hapa anasema nalishindana naye uso kwa uso, maana niliongea naye, nilishindana naye mbele ya hadhara, niliongea naye mbele ya watu wote. Sikupepeza macho, sikusema nimwite Kefa pembeni, niliongea naye mbele ya watu wote. Anasema kwamba walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi, yani kutahiriwa? Hapa Paulo alimkemea Kefa. Kefa aliyeachiwa kanisa na Kristo, alimkemea mbele ya wote. Sasa nyie wengi mnasema unajua umelaaniwa, laana sio ya kumkemea Kakobe. Unajua wewe ulimkemea Kakobe ndio maana umelaaniwa. Nyie wanadamu nyie ni vipandikizi vya wazungu. Yaani mzungu au system za uovu zinaua mtoto, zinaua na zenyewe zinakubali zimeua. Alafu vipandikizi vya wazungu mnakuja mnasema unajua hiyo ni laana. Alimsema vibaya Kakobe, ni laana unavyomgusa masihi wa Mungu, wakati walioua wamekubali kwamba wameua. Sasa nyie ndo tunasema kwamba nyie ni vipandikizi vya wazungu. Ndio maana nyie baya fulani likimpata mtu ambaye ananyoka kwa njia ya Biblia, nyie kwenu ni shangwe, ni furaha, ni laana, ni kutimia kwa unabii. Nimalizie kwanza nikufahamishe hivyo wenyewe mnasema sijui amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu. Nyie watu nyie, hao wenyewe akina Kakobe mnaowasema hao wamewindwa na hizi mamlaka kwa namna kadha wa kadha, lakini ni neno la Mungu pia kupatwa na adha sababu ya injili unayohubiri. Neno la Mungu, sijajua maandiko mnayosoma Mnayasomasomaje? Lakini maandiko na Biblia kabisa kabisa inaeleza kwamba wote watakao kutembea katika njia za Mungu wataudhiwa. Katika Timotheo wa pili 3:12 anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, wataudhiwa, watakutana na udhia na vitu vya kuudhi, watakutana na dhiki za namna mbalimbali, wale wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu. Sasa nyie pigwa na Mungu, umepigwa na Mungu. Haya, nimalizia jambo la mwisho ambalo mnaliita ni uongo, kwamba mtu anaandika title nyingine ndani kuna kitu kingine. Kwanza nikujulishe, uongo ni kusudio la kupindisha uhalisia ukiwa unataka kuhalalisha uovu fulani au ukiwa unataka kufanikisha uovu fulani. Yaani kuna uovu unataka kuufanikisha au kuuhalalisha, yani kwa sababu hiyo unapindisha uhalisia. Ila ukipindisha uhalisia kwa lengo la kuwapata watu, ni neno la Mungu. Sikia nikwambie, Ibrahimu alienda Misri akamuita Sara mkewe kama dada yake. Mungu hakumuhesabia dhambi. Mungu anamfahamu Ibrahimu mpaka leo kama baba wa imani. Ili kwa sababu uongo si kile ambacho sema unaandika title ndani unakuta kitu kingine. Wewe mwenyewe hizo title hizo unazifungua kwa sababu umeona vilivyoandikwa ni tofauti na vilivyo ndani. Sasa na tuliandika hiyo title ili tukupate wewe. Tuliandika hiyo title ili wewe ufungue usikilize. Na kama wewe unaamini hiyo ni dhambi, ni dhambi za wazungu hizo. Dhambi ni kitu kinacholeta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Ila ukisema hiyo kuandika title ya uongo ni dhambi, wewe hivyo ulivyosikiliza humo ndani havijakusaidia hivyo. Dhambi za wazungu hizo, na dhambi kama hizo Biblia inasema uwe hodari. Uwe hodari manake tumia njia yoyote. Paulo anasema kwa njia yoyote tuifikie kiama ya wafu, kwa njia yoyote. Kama kuna watu nataka wabadilike, wale watu wabadilike. Na kuhakikishia, ukiandika hicho unachokiita title ya uongo, watu wakageuka, wakamgeukia Kristo. Wewe andikaga za ukweli afu watu wasiokoke. Yani nakuhakikishia huyo ambaye kuna watu wameacha maovu atakuwa na thawabu kuliko wewe. Anyway, leo niishie hapa. Niseme kwamba neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Sauti ya mtoto wa mtu aliaye toka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, sheni mapito yake kwa Bwana, mhukumu haki yu karibu na kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha. Amen. Hii ni njia iliyo njema, kutembea katika utakatifu, haki na usawa. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine.